Na mtazamaji, haya, karibu sasa, tunaingia kwenye mduara wa Mama Maliwaza. Tayari makungwi wetu, maanake makungwi si kwamba wamvaa tu peke yake, makungwi haswa ambao huwa wanatupambia sehemu hii ya mduara wa Mama Maliwaza. Na asubuhi hii ya leo basi tunauliza ni kwa nini mapenzi hupungua watu wanapooana. Je, wewe umeolewa ama hujaolewa ama uko kwenye mahusiano? Unaweza kuzungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii ukitueleza mlipokuwa mnaanza mahusiano yenu ama mlipokuwa ndo mmeoana, kama jana, kama wiki moja, kama mwezi mmoja, mapenzi yalikuwa vipi ndani ya nyumba ama mahusiano yalikuwa vipi? Na sasa kama mmefikisha miaka 3, miaka 9, miaka 10, miaka 20, mapenzi yapo vipi? Je, yamepungua na ni kwa sababu gani yanapungua? Sasa studioni leo, kando na makungi wetu, tuna mfano ulio hai, Rashid Mwamkondo. Yeye alioa, ana miaka mingapi? Rashid, ana miaka mingapi tangu uoe?
Unajua hesabu nilipata E. 2014 minus 2022 negative
Negative 6 ama negative 8? 8.
Ba, hiyo hiyo.
Ah, hesabu mimi sikuanguka hata kama ninakosea kidogo, lakini sikuanguka. Nilipata awe acheka hivyo hivyo. Mwamkondo, miaka 8 ndani ya ndoa. Wacha tuanze na wewe. Mapenzi unayonaje? Yapo vile vile ama yampungua? Sukari mpungua, ilikuwa inkoleza. Sasa impungua, chai ukinywa sema ah, imekuwa sukari kweli hii.
Nikisema yampungua nitaleta kesi, lakini wacha niweke tu kifalsafa, ni kwamba yamebadilika. The right word to use hapa is change, mabadiliko. Na labda nitasema mabadiliko kiasi gani, Kamche? Unajua wakati tukiweza kuchumbiana tulikuwa bado ni wadogo, ni vijana, fikra zetu zilikuwa tofauti na kwa sasa. Na wakati ule hatukuwa na majukumu mengi, kwamba wewe ulikuwa tu unalala nyumbani, unakula nyumbani, kila kitu unafanyiwa nyumbani. Kwa hiyo alafu wakati ule unajua damu ilikuwa inachemka sana, na unajua damu ikichemka sana unaweza ukamwambia mtoto wa kike kwamba una gorofa, kumbe hata ni kile kijumba cha udongo ukiwa mdogo umekijenga, kajuazi ili jamaa langu lina gorofa. Kwa hiyo wakati mimi nikianza kurusharusha mistari, lazima ili kuweza kumvutia yule mtoto wa kike lazima uongo uweze kutumika. Pirates utapelekwa kule kwetu, tulikuwa tunapelekana Pirates kule Likoni kuna bichi, unaenda kule Ukunda kuna Alibaba, unampeleka nini na nini. Lakini sasa tumeingia ndani ya ndoa, kuna watoto, kuna renti yafaa kulipwa, kuna kudzacha, kuna zinga, so commitment kidogo inakuwa nyingi. So kidogo naweza sema mabadiliko ya nilivyokuwa natongoza mpaka nikachumbia nikaoa na sasa ni tofauti. Pale ilikuwa pengine tuseme ni 90%, lakini kwa sasa ni 60%. Lakini si kwamba ati penzi limepungua. Majukumu yamekuwa mengi. Kwa hiyo siku hizi ile outing pia ni za kuoteaotea sana.
Yaani Mwamkondo hata huwezi ficha mambo mengine. Yaani watu ambia kabisa. Kisha waambia girl child mbele ya girl ati lazima mwambie uongo. Eh? Lazima mdanganye danganye, mwambie una gorofa kumbe una kibanda mahali fulani. Aya, haki ya Mungu. Umetuharibia. Kwa hivyo huko nje mkisikia mwambia mtu ana gorofa, ukisikia mtu anakuambia ana jigari nakwambia liko hapa hivi, ah, ujue huyo anakudanganya. Maanake Mwamkondo tayari ashawaharibia, ashaweka 0 0%.
Kamche. Kamche. Kamche, ili kuweza kushinda ama kuwin hati ya mwanamke usimwambie ukweli.
We, naogopa. Naogopa. Hadija, Hadija, Mwamkondo ameleta nukta nzuri hapa akisema kwamba ati si kupungua ni kubadilika.
Sikia vizuri.
Mapenzi hayapungui, yanabadilika. Sasa sijui nyinyi kama mnaoneleaje swala hili?
Kwa kweli wakati ambapo watu wanaanza mahusiano mara nyingi huwa hawajajuana tabia, hawajafahamiana vizuri, wameonana wakatamaniana tu, lakini hawajaanza kujua hizi tabia zao kweli zinaendana. Alafu tuje kwa mwanaume, mwanamume ambaye amemuona mwanamke akamtamani, yale matamanio huwa yanakaa kwa siku 90 tu, ambayo ni miezi 3. Sasa kama hapo kulingana na huo wakati, kama tabia yake ya yule mwanamke haijamridhia, kuna vitu ambavyo havijamvutia mbali na maumbile, yani kitabia, basi itabidi yale mahusiano yataendelea yakianza kushuka kuanzia miezi 3 mpaka huko ukija kufikia ukiambiwa we unaolewa, mapenzi yalishuka kitambo. Sasa hata sijui huko ukiingia kwenye ndoa sasa mnaanza safari ya aina gani?
Kwa hivyo mapenzi yanashuka, ni kweli. Mwamkondo yatudanganya, yeye asema ati yanabadilika. Kubadilika kwake ni kubadilika kwa kushuka Mwamkondo ama ni kubadilika kwa vipi? Maanake pia haujatufafanulia vizuri hapo.
Kwa kweli mazoea, kuna watu wakikaa katika mahusiano, kuna yale mazoea ambayo huwa yanakuwa mengi. Yakiwa mengi, Inabidi unakuta wakati mwingine walioko katika mahusiano kuna vitu wanajisahau, wanasahau kuvifanya ambavyo pengine wakati wa mahusiano mwanzo mwanzo ndo vilikuwa vinafanya yale, vinachangamsha yale mapenzi. Wajua mapenzi mpaka uyachangamshe kama maua, uyanyunyizie, ukijua yapate mwanga wa jua, wanasema uyatoetoe, pruning, eh? Uyatengezee vizuri ili yapate kuchanua. Sasa
Uyalimie kwekwe.
Pia uyalimie kwekwe yasije yakanili yakafifia. Sasa watu wanapokuwa wameshaanza mahusiano hayo, mambo mengine huwa wanayasahau. Ndio kuna yale tunasema mazoea yanakuja. Yale mazoea yakizidia, pia heshima hushuka, ikakuwa unamwona mtu ni wa kawaida. Sasa lazima katika mapenzi ama mahusiano muwe mnakumbushia, kuna vitu muwe mnavifanya baada ya muda fulani, muda fulani mnaweza mkakaa nyi wenyewe wawili mkawa mnazungumza ili kuvichangamsha vile vitu, mujadiliane. Unaona, baada ya mwezi tuwe tukifanya nini ambacho tulikuwa tukifanya kitambo. Kwa vile majukumu yamekuwa mengi kama Rashid anavyosema, haimaanishi kuwa zile out zipungue. Pangilia hata ile out kwa mwezi mmoja. Ukapanga tarehe zile ambazo mnaona inaweza ikaingiana, mwe mnafanya kwa mwezi. Ile kuwa na watoto na kuwa na majukumu sio sababu ya kufanya mapenzi yakaisha. Mapenzi ni inborn, kupeana ni choice. Unachagua unampa nani, unachagua nani hutompa. Kwa hivyo si ya kupimiwa.
Sawa Hadija.